Unaangalia Juu Media.
Mikito Bendi, wana wa Zanzibar.
Niwashukuru sana taasisi ya Second Institute of Oceanography kutoka China pamoja na taasisi hii yetu ya ZAFIRI kwa kuungana pamoja kuwa na mashirikiano ya kufanya tafiti za sayansi ya bahari, jambo ambalo ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa bluu hapa kwetu Zanzibar, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Lakini hatua muhimu sana ni utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba yale ambayo tumekubaliana kwenda kuyatekeleza kati ya taasisi zetu mbili hizi basi yanaleta matokeo. Lakini imani pia ya kiongozi wetu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, suala zima la utafiti, na hatuwezi kufanya shughuli zetu zenye tija katika uchumi wa bluu kama hatuna tafiti. Tuna mazao mengine ya baharini, yote yanahitaji kufanyiwa utafiti. Kwa hiyo kuwepo kwenu taasisi mbili hizi kwetu ni muhimu sana. Kwa niaba ya serikali tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kati ya Zanzibar na China kwa maslahi wa Tanzania, lakini kwa maslahi ya nchi mbili hizi ya China na Tanzania, hasa Zanzibar.
Kwa pamoja, kwani hii ni hatua kubwa katika kuimarisha masuala ya usimamizi endelevu wa bahari yetu pamoja na tafiti na taarifa za fursa za rasilimali zake za bahari na katika azma ile ile ya ujenzi wa nchi yetu kupitia uchumi wa buluu. Mheshimiwa Waziri, wataalamu wetu wa ZAFIRI na Second Institute of Oceanography wamefanya kazi kubwa kabla ya leo katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inanufaika na fursa kama hizi za sayansi na teknoloji ya bahari, hasa katika maeneo makuu matatu yafuatayo. Moja, kushirikiana kwa pamoja baina ya ZAFIRI na SIO kuendelea kutoa elimu ya bahari kwa ajili ya kuimarisha fursa na mipango bora endelevu ya uchumi wa buluu, sio tu kwa Zanzibar lakini pia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini B, mashirikiano katika nyanja za kitafiti za kisayansi katika masuala ya uvuvi, mazao ya baharini, ikiwemo uhifadhi wa maliasili za bahari, mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa bioanuwai yetu ya bahari, pamoja na masuala ya uchafuzi wa mazingira ya bahari. Lakini pia kushirikiana katika masuala ya tafiti za marine ecosystems, masuala ya environmental geosciences na masuala mengine ya fursa na rasilimali zilizopo ndani ya mvungu wa bahari. Pia kuboresha mashirikiano ya kimataifa kati ya China na Tanzania katika fursa zilizopo baharini za uchumi wa buluu. Utekelezaji wa programu hii kwa Zanzibar utasimamiwa bila shaka chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, lakini pia kupitia ZAFIRI kwa mashirikiano ya karibu sana na taasisi nyinginezo za kitaifa.
Leo tunakwenda kuingia katika mashirikiano na wenzetu ya kitafiti. Taasisi hii ya wenzetu ya Second Institute of Oceanography ya China ni taasisi kongwe yenye muda mrefu, taasisi ambayo ina utaalamu mkubwa. Kwa hiyo tukaona ipo haja kwa taasisi yetu ya ZAFIRI ambayo so far ina miaka 4 tangu kuzaliwa kwake kuwa na mashirikiano na wenzetu hawa ambao wenyewe ni wataalamu wakubwa katika oceanography, kushirikiana kwa pamoja katika kufanya tafiti mbalimbali za bahari, lakini pia vile vile kuweza kushirikiana kwenye kubadilishana utaalamu, kuweza kupata nasi katika taasisi yetu ule uwezo na ujuzi wa kuweza kufanya tafiti za kileo na za kisasa za ndani kabisa ambazo tunazihitaji katika kupata matokeo ambayo yatasaidia kuweza kutengeneza sera zilizo bora, lakini pia kusukuma mbele uchumi wa bluu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.